Ya Mungu. Mtu aliyeokoka anakuwa chini ya uangalizi wa Mungu, chini ya mamlaka ya Mungu, chini ya nguvu za Mungu, chini ya ulinzi wa Mungu. Usione haya, watu waliokoka wana mabodyguard kutoka mbinguni, wana ulinzi usioonekana na macho haya, ulinzi wa malaika walioshika panga za moto. Kama ni taifa teule, ndio hapa nasema hakika hapana uchawi wala uganga wala uganga wala uganga. Waende kwenye njia panda wafanye uganga wao, waende makaburini wafanye uganga wao kwa ajili yako, waende milimani wafanye uganga wao, waende katikati ya ziwa Nyasa wafanye uganga wao, waende kuzimu wafanye uganga wao, waende Malawi wafanye uganga wao, waende Songea wafanye uganga wao, waende Zanzibar, Tanga, waende Dar es Salaam, waende kila kona mpaka Uarabuni wakafanye uganga wao kwa ajili yangu. Mimi narudishwa kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunalindwa na nguvu za Mungu. Sikiliza, mtu uliokoka lazima ukae kwenye nafasi yako ili umletee Yesu ushuhuda mzuri. Simletee Yesu ushuhuda mbovu mbovu. Huko mitaani kazi ipo. Eti nililima mpunga bwana, mpunga wangu michawi imekuja imehamishia kwao. Mpunga wa mlokole, eti mchawi amekuja ameuhamishia kwenye mashamba yake. Wewe unakwenda badala ya kuvuna junia 10, eti unavuna debe 1.5. Hilo shamba ulitukuulize, lilipitiwa na Panama, lilipitiwa na ugonjwa wa Panama ule wa mnyauko? Hapana. Punga ulikuwa unapendeza namna hii, unavutia, eti unaenda kuvuna debe 3.5. Punga wa mlokole, majamaa wamepeleka vimbwengo vyao, eti vimechukua mpunga vimeuhamisha. Maana kuna majamaa hawalimi lakini wanavuna.
Wanavuna.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Hawalimi kokoa lakini unashangaa ndani wana makokoa. Hawalimi mpunga lakini wana magala ya mpunga. Hawalimi karanga lakini ndani wana majunia ya makaranga. Ni eti mlokole na shamba lake limefanya. Na ndio maana nasema kaa kwenye maombi. Maombi ni silaha. Watu kwa sababu wamechoka, wamelewa na wanataka njia za mkato. Ndio maana manabii wa uongo wameibuka, wamekuletea maji ya baraka. Wanasema haya maji ukishayapata tumeyaombea, unayanunua kwa gharama, tumeshayaombea. Alafu ukienda kwenye biashara zako pale, wewe nyunyizia, unanyunyizia timeza maji
Ya upako.
ya baraka, unanyunyizia meza, unanyunyizia meza. Huo ni uganga wa kienyeji. Huo ni uganga wa nini?
Wa kienyeji.
Huo ni uganga wa nini?
Wa kienyeji.
Eti kwenye nyumba yako uzungushie nyumba, unyunyizie nyumba. Kuna tofauti gani na uganga wa kienyeji? Eh? Kuna tofauti gani? Eh? Yaani hey, na ndio maana hawa wanaita maji ya baraka. Jamaa nalo limeibuka nalo liganga la kienyeji linasema maji Linasema maji ya maajabu.
Ya maajabu.
Mafuta ya upako lenyewe limegeuza linasema mafuta ya maajabu.
Ya maajabu.
Hamjanisikia hilo liganga lipo hapa Kyela. Sasa na wenyewe wanasema aha, hawa jamaa Sio wenzangu na mimi hapa? Sio tuko wote hapa? Sio tunakutana wote huko? Sasa wao wamepewa jina maji ya nini? Ya baraka. Mafuta ya nini? Mafuta ya upako.
Hey.
Maji yanaitwa maji ya baraka, mafuta ya upako. Sasa na lenyewe likasema na mimi hapa nawachenga kidogo tu, lakini wote tuko humo humo, njia moja, maji ya maajabu.
Kwenye kwenye maji
Ukija kwangu nakupa maji ya maajabu. Ukija kwangu maji ya maajabu yanamaliza matatizo yako. Maji ya maajabu yanamaliza shida zako. Maji ya maajabu yanamaliza nuksi. Maji ya maajabu yanakutoa, yanakuondoa kwenye mikosi na balaa. Halafu nikishamaliza maji ya maajabu na mafuta ya maajabu. Unaona hapo? Hawa wameita mafuta nini?
yo
Ya upako. Maji ya nini? Na mwenyewe amekwenda hatua moja zaidi mbele. Si unaliona hili lina nguvu kidogo na mwenyewe ametafuta neno lenye nguvu kuliko wenzake. Si unaona maji ya baraka, alafu mwenyewe maji ya maajabu.
maji ya maajabu. Hey.
Si ndio mna matatizo, mnapenda maajabu. Mafuta ya upako wenzake lenyewe na lenyewe limekuja mafuta ya maajabu. Ukipaka tu shida zako zote, kwa sababu ni mafuta ya maajabu. Kwa heri shida, kwa heri matatizo. Hao watendao ni moja, na ndio maana tunasema acha uvivu wa kutokuomba, uwe mwombaji. Usitafute njia za mkato. Njia za mkato zina madhara yake, zina athari yake. Mbinguni hatuna njia ya mkato, kwa Yesu hakuna njia ya mkato. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani.
Hallelujah.
Ndio ile njia ni nyembamba, imesongwa, lakini tunapita huku mima huku mima, lakini tunapenya katika yeye anayetuwezesha, katika yeye anayetutia nguvu, katika yeye aliyetupenda.
Hey, come on. Yes.
Tunashinda zaidi ya kushinda. Hayo ndio yanatakiwa yawe maisha ya Mkristo, sio maisha ya Mkristo mpagani ameshindwa, amekata tamaa, yaani haoni nyuma na mbele, na wewe unaenda kukaa naye kwenye kijiwe pamoja, anasema ndugu, tutianage moyo wenye matatizo wote. Tutianage moyo wenye matatizo, wanatiana moyo wenyewe kwa wenyewe, na wenye nazo wanatiana moyo wenyewe kwa wenyewe. Sasa na mimi nimekuja tutiane moyo. Anakushuhudia ya kwake, na anasema mwenzangu, wote tuko sawa tu. Na mimi hapa nilipo sijui hata kama sielewi hata itakuweje kesho. Yaani hata kesho yangu sioni. Naiona ni kama sijui ndio naondoka. Hey, tata bana mbareke we. Abana abanangu le bikumba ba mundumbula. Babanangu bikumba ba mundumbula jangu le. Hey, mimi basi hata kama naondoka niondoke, lakini bana nikifikiria wanangu. Hey, bikumbaba. Na mwenye sema hey, nuni ndi na bana bahano. Hey, na mimi nikiwafikiria wanangu bikumbaba mundumbula, mmeanza kulia wote.